Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kipindi chetu kimesimama kwa muda mrefu sana kwamba hatujaendeleza katika kujifunza, na sababu yote hiyo ni kwa sababu kwamba muda, yani muda mchache, lakini mambo mengi, kwamba masomo yamebana sana. Na kwa muda huu nimekusudia kueleza katika kipindi hichi jinsi ya kuuliza na kujielezea. Maanake vipi unaweza kujielezea na vipi unaweza kuuliza. Tuna adati zetu hizi, kuna baadhi ni herufi na baadhi ni majina ambayo kwamba tunayatumia endapo kwamba mtu anahitaji kuuliza. Yaani unataka kuuliza, basi unatumia herufi hizi au majina ambayo kwamba yapo, na jinsi gani tutaelezea, yani kiufupi jinsi gani mtu anaweza kujielezea kiufupi kwa muda huu. Kuna hizi za mwanzo ambao kwamba ni hal na hamza. Hamza na hal, manake hizo ni herufi kinahau, hizo ni herufi, lakini yaliyobakia yote ni majina. Hamza na hal maana yake ni je, je, yani a na hal. Atadhhabu ila suq, je unakwenda sokoni, au hal tadhhabu ila suq, je unakwenda sokoni. Lakini hamza inatumika katika hali mbili, unaweza kuitumia katika hali mbili, yani ni wewe, a anta ni wewe, na vile vile unaweza kusema a tadhhabu ila suq, je unakwenda sokoni. Maanake unaweza kutumia kwamba ni wewe, au unaweza kutumia yani kuitumia ni wewe, au unaweza kuitumia kwa je. Hiyo ni hali ambayo kwamba inapatikana katika hamza. Maanake hamza na hali maanake ni je. Nyingine ni man au ma. Man maanake ni nani, lakini man inatumika kwa vile vyenye akili. Man nani, lakini vyenye akili. Ma ni kwa vile ambavyo kwamba visivyokuwa na akili. Aina manake ni wapi. Aina taskunu, wapi unaishi. Aina tadhhabu, wapi unakwenda. Mata manake ni muda gani au wakati gani. Manake mata tadhhabu ila soko, muda gani unakwenda sokoni. Kam, yani kiasi gani au ngapi. Kam umruk, una umri gani, yani umri wako ni miaka mingapi. Kaifa, vipi. Kaifa haluka, vipi hali yako. Au kaifa tastamiru, vipi unaendelea, maanake unaendeleaje. Au nyingine ni madha. Madha maana yake ni nini? Madha maana yake ni nini? Kwa hiyo hapa tunakuta kuna tofauti baina madha na limadha. Limadha maana yake ni kwa nini. Limadha inatokana na neno madha. Madha maana yake nini? Madha nini? Limadha, kwa nini. Madha tuhibbu, nini unapenda. Madha turidu, nini unapenda, unataka. Limadha maanake kwa nini. Limadha dharabta akhaka, kwa nini umempiga ndugu yako. Limadha maanake kwa nini. Nyingine ni ayu, lakini hii ayu tunayoiona hapa ayu, maanake hii inajumuisha zote hizi ambazo kwamba tulizozipita kabla yake. Kwa hiyo hii inakuja kwa pamoja kwamba ukitaka unaitumia katika sehemu ya hal au a. Vile vile ukitaka unaitumia katika hali ya man, vile vile ukitaka unaitumia katika hali ya aina na nyinginezo zilizobakia. Huu ni mlango ambao kwamba inshallah tutakuja kusoma katika nahau na tutakuja kuijua zaidi herufi ya ai, maanake ai ina matumizi tofauti tofauti katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa saizi tunachukua kiufupi, inshallah endelea kutufuatilia, tutazijua zaidi na zaidi, maanake huu ni mlango ambao kwamba una hukumu zake katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sasa tunakwenda katika jinsi gani tunaweza kuzitumia hizi kuzitia katika sentensi katika hali ya kujielezea. Yaani vipi unaweza kujielezea wewe kwa mfano. Tunaanza, yani mtu unapokutana naye, manake jambo la mwanzo anakuulizana na hali. Manake kaifa haluka. Kaifa manake hii kaifa ambayo kwamba tumeiona hapa, manake tumechukua tumetia hapa. Manake kaifa haluka, vipi hali yako. Kaifa haluka, vipi hali yako. Na wewe unajibu vipi? Hali bi khair walillahi alhamd. Manake bi khair walillahi alhamd, kwamba hali yangu mimi ni nzuri, namshukuru Allah. Masmuk, nani jina lako? Masmuk, nani jina lako? Ismi Yusuf bin Ilyasa Aljazari, jina langu ni Yusuf mtoto wa Ilyas bin Aljazari. Aina taskunu, wapi unaishi? Aina taskunu au taish. Aina taskunu au aina taish, manake unaishi wapi? Manake zote inakuwa ni moja. Aina taskunu au aina taish, unaishi sehemu gani? Aishu fi Zanzibar, mimi Naishi Zanzibar. Sasa hapa mimi naleta kama mifano tu hii ambayo kwamba wewe utaichukua utaitia katika ile, yani utajielezea jinsi wewe inavyoendana na wewe, yani vipi wewe upo na sehemu gani na wewe ni nani, unaendana na wewe, una umri gani, kam umruka. Kwa hiyo hii kwa mfano unasema umri, mathalan umri 20 am, umri wangu ni miaka 20, au umri 30 aman, umri wangu ni miaka 30. Hal anta talibun, je, wewe ni mwanafunzi? Unajibu naam, ana talibun, ndiyo mimi ni mwanafunzi. Fi ayi marhalatin ant, uko marhala gani? Maanake ni mwanafunzi wa marhala gani? Ana talibu marhalati jamiia, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Kwa hiyo hii ni kiufupi wa kujielezea, maanake masmuka, kaifa haluka, hali bi khairu alhamdulillah. Masmuka, ismi Yusuf bin Ilyas aljazary. Aina taskunu, wapi unaishi? Askunu fi Zanzibar, naishi Zanzibar. Kam umruka, una umri gani? Umri 20 am, umri wangu ni miaka 20. Hal anta talibun, je, wewe ni mwanafunzi? Naam, ana talibun. Maanake unaweza kuchukua, unaweza kuanza hapa, ismi Yusuf bin Ilyas aljazary, jina langu ni Yusuf bin Ilyas aljazary. Aishu fi Zanzibar, naishi Zanzibar. Umri 20 am, umri wangu ni miaka 20. Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Fi marhalati aljamia, ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Kwa hiyo hii ni kiufupi katika kujielezea ili uweze kupata mazoezi ya hichi lugha ya Kiarabu, na tutaendelea zaidi na zaidi. Na hikma yetu ya leo insha Allah, hikma yetu ya leo kwamba kila siku tunachukua hikma. Hikma yetu inasema hivi: idha aradta an tutaa fa'mur ma yustataa fatlub ma yustataa. Idha aradta an tutaa fatlub ma yustataa, endapo kwamba unataka watu wakutii wakusikilize, basi taka yale ambayo kwamba yanawezekana. Endapo kwamba unataka mimi nikusikilize wewe, basi taka yale ambayo kwamba mimi kukufanyia naweza. Usiniamrishe kubeba nyumba, siwezi kubeba nyumba, itakuwa sikutii. Kwa hiyo idha aradta an tutaa fatlub ma yustataa, ukitaka utiiwe basi taka kile kinachowezekana. Usisahau kutufuatilia zaidi na zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.